Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Vikundi vya polisi jamii Uzi pamoja na Tomondo mkoa wa Mjini Magharibi wamelalamikia kukosekana kwa ushirikiano kati yao na masheha wa shehia hizo, hali ambayo inapelekea kukosa kufanya kazi zao kwa ufasaha. Wakizungumza kwa masikitiko, baadhi ya viongozi na wajumbe wa vikundi hivyo katika kikao cha pamoja kilichofanyika katika ofisi ya polisi jamii iliyopo Ajmal Tomondo Uzi, wamesema kukosekana kwa ushirikiano kati yao na viongozi wa shehia inarudisha nyuma uwajibikaji wa vikundi hivyo, hali inayopelekea kuibuka upya vitendo vya uhalifu katika shehia hizo.
Mimi naweza nikasema sheha wetu kile kitu, vile vituo vyetu hawajui polisi jamii majina. Hata anaweza kana kumjua polisi jamii mmoja tu. Sio kwa tuseli kwa anamjua mmoja tu pale. Kuna wawili anawajua, lakini waliobakia wote hawajui. Ukimwita sheha njoo tupite tutembelee, basi wallahi haji. Anakwambia nina haraka nyingi, hapiti kituoni. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri kwamba masheha kama tulivyosema hawatutaki, hususan sheha wa Uzi na Tomondo. Ndio tunazungumzia kwa sababu si hapa tupo vituo vya shehia mbili, Uzi na Tomondo. Hawatutaki. Kwa kutokututaka wao, tusirudi nyuma. Tuende mbele tufanye kazi. Kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, tutalipwa kwa mna Mungu. Tufanyeni kazi. Jengine kubwa zaidi, tuwe tuna upendo. Sisi wenyewe kwa wenyewe tujenge upendo wa hali ya juu. Mimi wewe nikuone kaka yangu, mimi nikuone ndugu yangu, tutakwenda. Na tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi tulipoanza hivi vituo mpaka leo hatujarudi nyuma. Kadri tunapopata mitihani na masheha, lakini tunapiga hatua, tunakwenda mbele. Na tunawaambia hatutorudi nyuma. Kwa sababu sote tumekuja kwa ajili ya Allah tu, si chengine. Hatutorudi nyuma, tutafanya kazi ya ulinzi mpaka kufa kwetu. Masheha wacha wasitupende na wanajamii wasitulipe, lakini tutalipwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo malengo yetu na nia zetu Mungu anatujua. Kubwa serikali kuu ituone, ijue kilio chetu. Tayari hakuna polisi jamii Zanzibar hii kama Tomondo na Uzi. Tumepiga kazi kubwa sana. Tunarejeshwa nyuma na masheha wetu. Kwa hiyo wanaohusika na polisi jamii tunaomba waje katika maeneo yetu waje tuone. Tayari hatuna mdiwani, hatuna mbunge, hatuna mwakilishi hata mmoja aliyopita. Naamini siku za kura atakuja. Bila sisi amani isingekuwepo. Mmesema mwanzo askari polisi hawana uwezo wa kupita mitaani wakajua huyu mhalifu anakaa nyumba hii, hawajui. Sisi tunaondoa uhalifu katika mitaa, si askari polisi. Kwa hiyo nadhani sheha alijue hili na hiyo serikali kuu ielewe kwamba sisi ni watoto mayatima. Polisi jamii wa Uzi na Tomondo ni mayatima, hawana ushirikiano na masheha wao. Kwa hiyo tunaomba ambaye anahusika na kitu hichi waje watuone, tuwape malalamiko yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kama unatusikia unatuona, nadhani hicho ndio kilio chetu.
Changamoto tunazozipata za polisi jamii katika shehia yetu ya Uzi, moja ni kutokuwa na ushirikiano na sheha. Sheha polisi jamii kama yeye ni kiongozi wa polisi jamii wa shehia, kituoni kwangu hajahipo kufika kwanza sheha hata mara moja, na sijui kama anajua kama kuna polisi jamii kiongozi wa shura anaitwa Abdurahmani Ali, sijui kama alijua, au namba yangu ya simu pia kama anayo, sifikiri kama atakuwa nayo. Mea keni nayo kama ni sheha wangu. Lakini changamoto nyingine zaidi tulionayo ni wajumbe wa sheha tulionao. Pesa taka kila siku wanachangisha katika shehia zetu, lakini pesa ya polisi jamii haiwekewi mkazo. Tunakosa ile shilingi 1000 ya mchango wa polisi jamii jinsi ambayo kwa inaweza kutusaidia. Kuna baadhi ya mambo yanayoweza kututokezea, kwa sababu tayari tunapata maumivu kwenye kazi, tunapokuwa kwenye kazi tunapata baadhi ya maumivu, wana wengine wanataka kutibiwa, tunahitaji vifaa kama tochi na vitu vingine. Ukija kama viongozi wa ngazi za shehia, kwa sababu shehia na viongozi wake, kama sheha shehia, mna mbunge ndani ya shehia, mna mwakilishi ndani ya shehia, hawa wote hawatujui sisi, na ambao kwa tunaweka ulinzi mkuu tu katika shehia. Kwa hiyo iko haja wao wa kutuona sisi kama sisi ni watu muhimu katika shehia, wakaja tukapata ushirikiano na wao. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Sheha na kamati yote ya ulinzi na usalama inayohusiana na shehia iwepo karibu na sisi kwa ajili ya shughuli za kisheria. Yano ni mfupi sana kwa wananchi, kwa sababu watoto wao ndio wahalifu katika mitaa yetu. Kwa hiyo unakuwa sisi ni wabaya tu. Mtu hawezi kuwa na mtoto mhalifu ikisha kapata ushirikiano nawe. Ni wachache wapo katika jamii wale wenye wema, kwa sababu penye wabaya na wema hawakosi. Kwa hiyo ushirikiano kwenye jamii Wapo ambao wanaiunga mkono polisi jamii kwa 100% na wapo wanaoivunja nguvu polisi jamii kwa 100% kutaka kusiwepo hasa. Hiyo masuala hayo yapo. Changamoto ni nyingi tu. Wahalifu just kutaka kurejesha mapigano na sisi kama si viongozi kutishiwa amani, hilo ni jambo la kawaida. Lakini sisi tumejitolea fi sabilillahi kwenye kazi yetu ya polisi jamii. Wakati mgumu kwa sababu ni kutokufikiria kwa mbele, kwa sababu changamoto mpaka kwenye majumba. Tunajiuliza, tunajitathmini wenyewe, tutafanya kazi ambapo kwa tunakosa ushirikiano mpaka lini? Lakini kwa vile ni imani yetu na limo ndani ya sadiki ya moyo wetu, hatuwezi kurudi nyuma. Tunaamini ipo siku tu watojua umuhimu wetu na tutapata nguvu. Kukosa ushirikiano vimetupa shehia zetu uhalifu kutokurudi.
Kurudi au kutokurudi.
Unarudi kwa sababu tuliondoa uhalifu kwa 100% na ikawa inatajikana Kwarara kama Kwarara, hakuna asiyejua. Kwarara ilikuwa uthubutu kuweka tofali ulilinde, ukimwaga jiwe ulilinde. Tofali ilikuwa inabanduliwa kabisa, kozi nne watu wanavunja wanaondoa tofali kabisa. Ukiweka kozi nne ukiwa wanavunja wanaondoa, wanachukua tofali. Lakini ilifika wakati ndizi Kwarara ilikuwa inaipa juu ya mgomba.
Lakini sasa.
Kutokana na kazi yetu tulioifanya, tuliondoa kafanya kazi kubwa. Sasa hivi kidogo tumerudi nyuma, tumepungua nguvu ya kidoria. Kwa hiyo uhalifu unakuta una percent ya kurudi kidogo, ni tofauti na pale mwanzo. Lakini hichi kikao tulichofanya leo, tunajipanga kurejesha nguvu kazi ya kutokomeza uhalifu kama mwanzo ilivyokuwa Kwarara. Tunahakikisha uhalifu wote tunaondoa mapema tu.
Hali ya ulinzi shirikishi kwa kweli ilivyokuwa nyuma ilikuwa ni vizuri, kutokana kwamba tulikuwa kwanza sisi askari tulikuwa tunatoka kwa wingi. Kwa hiyo kidogo imepungua nguvu kutokana kwamba watu wale askari wenyewe utokaji wetu umekuwa ni mdogo kidogo. Kwa hiyo imepungua nguvu kwa sababu wahalifu kidogo wanapata kama nguvu fulani ya kutoa jeuri kwa askari. Wanatolea jeuri askari, wanatishia amani, wanatukana, wanawadharau, kutokana na kwamba wazee wao, wale wazee wenye watoto wanaona kwamba huyu mtu hata akamwambia kwamba akasikia yeye mwenyewe amefanya, lakini anaona kwamba jambo la kawaida tu, kwamba moyo umekufa, hajui kwamba mtoto wangu anakatazwa asilifanye ili baya, afanye zuri, anaona jambo la kawaida. Kwa hiyo sisi kama sisi askari jamii tunataka serikali itupe nguvu kwamba ambapo kwamba sheha tutakwendea au sheha atoke. Lakini sheha unampigia simu anatoa jeuri. Mimi nimempigia simu sheha wangu ananitolea jeuri wa usiku karibuni mara mbili kuhusu habari ya mziki ambao kwamba ushapitiliza muda. Mziki wamepewa kibali mwisho ni saa 3:30 saa 4. Mziki unakuja mpaka saa 5. Jirani anaumwa, jirani ana matatizo kaza wa kaza, watoto wachanga wana nani, lakini mziki mpaka saa 5 6 unakwenda unazima mziki, wahalifu wanakuja juu. Unampigia sheha, sheha anatoa jeuri. Hajibu yani kusema kiustaarabu na nani. Kwani si wana kibali watazima? Sio kwamba watazima, tatizo ni kwamba wale majirani wako vipi. Na unapoweka mziki walevi wanakuwepo hapo, wanapigana kwa visu. Nimeenda kuzima mziki pale mimi kwa huku na huku, ndio sheha baada ya kuona kwamba tumemsaka maneno usiku wa saa 5 ndio akatoa akampigia simu naibu wake wa sheha, mimi nikamfuata ndio nikampa simu naibu wa sheha, akatoka usiku, tukaenda tukazima mziki watu watatu ambao kwamba tumekwenda. Watu wanatuona sisi wabaya. Kwa hiyo inatakikana sisi kama sisi ambao kwamba sisi kwanza askari tukipigana simu tutoke usiku kwa ajili ya kwamba tusionekane kwamba sasa, kwa sababu mtu anaona shida kwamba aonekane yeye mbaya, mimi naonekana mbaya kwa sababu yule akipita, polisi jamii yule yani dharau tu, sungu sungu ana nini, hana kitu, hana mpango, hana. Wakati wao wenyewe ilikuwa mtu hasubutu kuweka nguo yake nje, hasubutu mtu kuacha ndizi yake ikachechetuka kidogo tu ya kukoma kusema nendeni kale. Watu wanakata, wanauza na chanja chanja machana wale wanaenda kuuza sokoni, kuku wanakamata lakini bidii yote iliyopita watu tumefukuzana siku moja na wahalifu wana defend, wanarudisha mashambulizi huku na huku, tukapiga polisi Kijitopele, wakaja askari wakaja na bunduki, tukenda tukakamata wahalifu ambao kwamba tayari washatuzunguka sisi kwa kutupiga na mawe.
Madaftari tunao tele tuandika vikao, lakini hakuna hata sheha mmoja mwenye jina lake, hata kikao kimoja.
Sasa watakuwa kiongozi wetu vipi mtu kama huyo?
Zanzibar University High School inatangaza kuwa imeanza kuandikisha wanafunzi wapya kwa ngazi ya kidato cha tano na cha sita kwa mwaka wa masomo 2022-2023. Zanzibar University High School ni shule ya kisasa inayofundisha kwa kufuata mitaala ya serikali. Shule ipo Mpendae Zanzibar na ipo katika mazingira mazuri ya kusomea. Shule inasomesha kwa vitendo ikiwa ni pamoja na matumizi ya laboratory na matumizi ya library. Ina walimu wenye uzoefu wa hali ya juu katika usomeshaji. Shule ni ya bweni na kutwa. Shule imefanya vizuri na imefanikiwa kuingia katika shule 10 bora kwa Zanzibar. Masomo yanayosomeshwa ni pamoja na PCM, PCB, PGM, CBG, EGM, HKL, HGL, HGK, HGE, ECA na KJL. Usajili wa wanafunzi wapya unaendelea hadi mwishoni mwa mwezi Juni mwaka huu. Ofisi zipo wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 za jioni. Kwa maelezo zaidi, fika ofisini kwa Mpendae au wasiliana nao kwa simu namba 0777412091 au 0777875223, sanduku la posta 2549 Mpendae Zanzibar. Email zuhis2018@yahoo.com. Zanzibar University High School, inspiring innovative learning.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.